Harmonize anasema kwamba Anjella ametumika. Kuna watu ambao wamemrubuni Anjella. Harmonize ameshindwa kumwendeleza Anjella. Harmonize ameshindwa kuiendeleza record label ya Konde, kwa hiyo anatafuta watu wa kuwasingizia. Hata ila Anjella anawasingizia watu kwamba Anjella amerubuniwa. Hii ni iko sahihi kweli?
Je, unajua tulikomtoa Anjella lebo samekuta? Chiji na kile lebo samekuta? Hadi wengine waliajiriwa kazi. Kajala mwenye lebo kaikuta. Sasa who is Anjella? Who is the kid?
Watu wanauliza Harmonize ameshindwa kumwendeleza Anjella, anajaribu kuwasingizia watu wengine. Anjella, yani Harmonize label imemshinda, ameshindwa kumfikisha pale Anjella ambapo alikuwa anatakiwa kufika. Anaanza kuwasingizia watu wengine kwamba Anjella alikuwa anatumika.
Wewe umeniuliza swali, umeniambia upande wa pili unamtumia. Okay.
Hapo ni maneno ya Harmonize.
Sasa kama hatumiki, kwa nini Mwijaku aliposti zile status? Aliposti zile nini chat? Wewe unanioji? Alikuwa hatumiki? Wewe unanioji kwamba labda tumeshindwa kumlea? Wewe ulikuwa unamjua Anjella? Tulikuwa tunafahamu? Ulikuwa mjui eh? Kwa hiyo Anjella kama ulikuwa mjui, sasa hivi unamjua. Jibu tosha. Sawa? Na kama Anjella umeniuliza kwamba alikuwa anatumika, maana yake siku aliondoka tu Mwijaku amefanyaje? Si amepost zile chat zao? Kama alikuwa atumiki, ile voice ya nini? Si ya kwake? Alimpigia si upande wa pili? Mwijaku na Baba Levo. Si ndio? Si ndio alimpigia Anjella? Mtoto wa watu anajieleza, waona mrekodi. Hii yote wanashindana na Harmonize. Yaani Harmonize ana vita na watu wengi. Ana vita na Mwambino, ana vita na watu waliopitia kwenye nyimbo, ana vita na timu mzima Wasafi, ana vita na baadhi ya waandishi, sawa? Ana vita na baadhi ya machawa, sawa? Ana vita hadi Mwijaku ambaye leo hii amemharibia mtoto maisha yake. Leo nani alikuwa anamsikiza Anjella? Anjella ambaye alikuwa anamjua. Mimi Anjella kwa simjui. Lakini mara ya mwisho Harmonize yuko Nigeria akapiga simu kwenye uongozi, atafutwe msichana tena underground wale ya chini, apige naye collab mwenye sauti mzuri. Kuna kina Nandy wakuwepo, akina Ruby wakuwepo. Ha? Wako kibao tu. Madada zetu wanaimba vizuri, safi kabisa. Lakini kwa nini tulimchukua Anjella? Anjella kwao Kimara Matosa, na kujua mimi. Kwa nini tulimchukua yeye? Na kwa nini tulimchukua mtu maskini ambaye hajiwezi? Kwa nini tulimchukua mtu anaumwa? Kwa nini tulimchukua mtu ambaye anahitaji kusaidiwa? Sisi tulimchukua mtu kwa sababu tulikuwa kuna kitu tulikiona kwake. Na ndio maana Harmonize akaniambia anatosha huyo kufanya collab. Msanii mkubwa kama Harmonize, kwa nini akafanya collab na msanii msiyemfahamu? Kwa nini asingemchukua Tiwa Savage? Kwa nini asingemchukua Yemi Alade? Si watu wake anapiga nao story. Kuna wasanii kibao Nigeria wa kike na ambao angetaka nao collab na wangepiga collab safi. Ila akutaka ionekane kama anatumia kiki kwa wasanii wengine wakubwa. Hebu niangalie ukubwa wangu Harmonize uko wapi? Ndio maana akamchukua yule mtoto chini, akamleta juu. Na kweli ngoma ile moja, yule dogo ngoma ile ile ya kwanza ile, watu wote mmemjua ni nani? Kwa sababu alichokuwa nacho Harmonize alikiona muda. Sawa? Alichokuwa nacho, na si kwake hatukufuata huku kuumwa kwake, hatukufuata kitu chochote kwake. Kwake tulifuata ile sauti yake tu. Na ndio maana tukamjenga kisaikolojia, tukamtengeneza kisanii, sawa bana, tukamtibu kiafya, au sio bana? Mwisho wa siku mkamwona anaanza kurukaruka kwenye mastage na kuanza kutoa collab na wasanii wengine. Sawa? Na kuanza kutoa collab na Harmonize. Na anacheza na rukaruka na dance. Kipindi kile anaimba bendi mtaani kila kitu, ulimwona anacheza na nyanyua mguu. Mguu ulikuwa hauko sawa. Lakini akatafutwa jopo la madaktari ili kumfanya hawe na confidence ya kuimba mziki mzuri. Na nyimbo moja tu hewani, kila mtu akamjua. Leo hii mpaka kina matajiri wakubwa wanaruka naye, tunawajua. Au sio bwana? Maana yake mbona wakumfuata huko mtaani?
Tajiri nani anayeruka na Anjella?
Nimekuambia hivi, kuna watu kibao wanaruka naye. Sawa bwana? Lakini kwa nini hakumfuata Matosa? Kwa nini hakumfuata Kariakoo anapiga piga nyimbo? Sawa bwana? Amemfuata akiwa yuko safi, yuko nadhifu na kila kitu. Au sio? Kwa hiyo mtu akiongea sijui mmeshindwa hivi, sijui mmeshindwa hivi, mmeshindwa hivi, Harmonize ameshakwambia yeye ameishia pale. Sawa? Na ameishia pale kwa sababu gani? Anatumika upande wa pili. Sala mwenyewe tulimpiga chini kwa sababu ya mambo yale yale. Anjella nani?
Umeniambia hapo Anjella, tutarudi hapo. Umeniambia Anjella kwamba anatumika na matajiri. Hadi matajiri saizi wamemuona, wanaingia naye kwenye mahusiano, wanamtumia. Ni wakina nani hao?
Hiyo chini ya carpet jamaa wangu. Nisije nikawataja watu mambo akawa mengi hapa.
Ikaonekana wao ndio sababisha kumtoa pale. Ila wenyewe wananisikia washaelewa kwamba meneja Ding'ano anagusa wapi. Nawajua.
Mlikuwa kama management mlikuwa mtaki hata Anjella awe na mpenzi?
Huwezi kumchukua mtoto mdogo kama yule pale unampa pombe kali alafu mwisho wa siku unamchukua. Au sio bana? Ya, sasa Konde Gang haiwezi kuvumilia huo upumbavu. Wewe ukiwa kwenye lebo unaishi kama familia, unakaa kwenye rebo, kirebo rebo. Au sio bana? Hata ukifungua gate lazima tupate taarifa unaenda wapi. Sawa bana? Tukupe ulinzi na usalama. Au sio bana? Wewe unaondokaje? Tukikabwa huko inakuwaje? Utupe si kesi. Ukigongwa huko utupe si kesi, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu vingi vinavyochangia. Ya, kwa hiyo sisi kwetu ukijua upo Konde Gang, ukijua uko lebo ya Konde Gang, sawa bana? Ndugu yangu, ukisubutu kutoa siri hata moja, hata simu tu, umeondoka. Kwa sababu hii ni vita jamangu. Hii ni vita ya Wasafi na Team Konde. Kwani Alikiba iko wapi? Alikiba siko Marekani? Kwa hiyo mwangalia Harmonize Uganda na udia tena? Mario iko wapi? Jux iko wapi? Benny Pol iko wapi? Neo Mitego ametoa nyimbo hapa juzi kati hapa, sauti nini sijui sauti ya wanyonge. Imechukua trending namba 1 kwa YouTube. Umeelewa sijui? Mbona izungumziwi?
Tutarudi hapo. Mimi bado niko pale pale kwa Anjella kwa sababu leo nataka nikubane sana unipe details zote ambazo zinahusiana na Anjella pamoja na record label ya Konde Gang. Nataka nifahamu hili hapa. Kama nyinyi management ya Konde Gang mlijua kwamba Mwijaku ni mtu mnafiki au sio, Mwijaku ni mchonganishi, kwa nini Mwijaku amewachonganisha nyinyi pamoja na Anjella hadi Harmonize akaamua kumfukuza Anjella kwenye record label yake, na kuna taarifa kwamba bado hamjamkabidhi vitu vyake
Kwani Mwijaku na Anjella kwenda kuondoka nani?
kwa Mwijaku?
Basi umeshapata jibu. Mwijaku ndo wa kwanza kuondoka. Na Mwijaku si ndo alitimuliwa na Harmonize? Sababu blokiwa na nani? Maana yake alishakuja kuchunguza kwamba huyu sio mtu mzuri. Na ile dili lile unajua, naulia tena. Sawa? Diamond alivyomshindwa Mwijaku akampa dili. Sasa kwenye hela unakataa? Ha? Kweli ile dili Diamond alilomtegea mtego Mwijaku, Mwijaku naye kweli akaingia mtegoni akaenda kusaini. Kwa lazima aonekane upande wa pili. Sisi kile kitu hatujapendezwa nacho. Sawa? Tukamuita. Bro, unafanya nini? Sawa? Usitufanye sisi kama kivuli hapa. Ikiwa unatumika sehemu nyingi, hatutaki mambo ya kijinga. Sawa? Umesaini vipi kule? Hapa unakosa nini? Sasa sikiliza. Sikiliza bro. Wetu acha. Mwijaku akajua masiala. Amini mpaka sasa hivi. Hatuhitaji sisi vitu vya ajabu ajabu.
Okay, meneja Ding'ano, mimi nataka nifahamu hili hapa kwamba Mwijaku ametumika pale kumuondoa Anjella, na of course nyinyi mnafahamu kwamba Mwijaku ni mnafiki. Kwa nini hamkumsamehe Anjella kwamba ameteleza kutokana na unafiki wa Mwijaku, kwamba Mwijaku mlijua anatumika muda mrefu, amemrubuni Anjella? Kwa nini hamkumtumia nafasi hii kuweza kumsamehe Anjella?
Hatuna muda. Kuna vitu vingi sana tumeshamsamehe. Vingi sana. Sitaki kuvielekeza kama vitu vya management. Lakini kwa muda wake umefika, acha apambane na hali yake. Sawa. Lakini ukweli ni kwamba ninachokiona wamemharibia tu maisha mtoto wa watu. Sawa, kwa sababu Harmonize toka nianze kumfahamu ni mtu ambaye ana misimamo sana. Hasa ikifika kwenye swala la muziki. Kwa sababu anaumiza kichwa sana kila siku. Sawa bana. Apite wapi atoke wapi. Na anajua kwamba anapigwa, yani sasa hivi kwa muziki wa kibongo bongo yeye anapigwa vita na kila aina ya mtu. Kwa hiyo sasa kama ukijua unahusika, hata namba ngezi tukijua kuna kitu kinachoendelea, au hata umeondoka tu kiasala sala, mwisho wa siku hatujui umeenda wapi, unaondoka. Kwa sababu sisi tunahitaji kusonga mbele. Hatuhitaji kukaa na mamluki au machawa kama upande wa pili. Kwa sababu hawa ndio ambao wana uwezo wa kusogeza muziki wa Harmonize chini. Sawa? Kwa sababu unaweza ukajikuta una chawa, kumbe chawa mwenyewe ndio hivyo. Unaweza kujikuta una chawa, chawa mwenyewe ndio hivyo. Sawa bana? Kwa sababu jiulize kama H Baba kaanza kumwongelea Mondi lini? Long time kabla ya Harmonize. Kuhusu nyimbo nataka kulewa ile. Alisema kila kitu idea ameshare kwenye nyimbo yake. Kwa hiyo beef lao ni la kitambo. Kwa hiyo leo hii mtu ukiniambia ametoka Konde ameenda Wasafi, Wasafi anajiongelea timu Konde, kwangu siwezi kushangaa kwa sababu sana anatafuta kula. Sawa, lakini kumbuka wewe ni binadamu, kuna maisha yako baadaye. Na maisha yanazunguka, leo tuko hapa, kesho tuko huku. Sawa? Kama ulijua kabisa uko timu Konde leo umeenda Wasafi, basi usijimalize kuongea sana. Unaelewa sijui? Ya, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu tuko vizuri.
Bora sana. Na ukitaka kujua sasa hivi lebo bora Afrika Mashariki na Kati ni Konde Gang. Ni lebo ya Team Konde. Hiyo haifishiki.
Na ambayo imebaki na wasanii wawili sasa.
Yeah. Tulianza na mmoja mwenyewe Harmonize. Sasa ukitaka tuache na ngapi? Tumeanza na jeshi, ndio maana tukajiita jeshi la mtu mmoja. Jeshi linapambaniwa na kamati kuu yote ya Wasafi. Mtu huyu mmoja tu. Umeelewa? Sasa kwa nini tusijiite jeshi? Tumeanza kwa aso peke yetu, na ndio maana hata kuna nyimbo aliimba. Hata ndio maana kuna ngoma aliimba ile ya nini ile nini. Kuna ngoma moja aliimba hapa muda muda kidogo, au sio bana? Anakuambia usishangae kesho na kesho kutwa Konde Boy akawa na aso peke yake. Si ndio maisha? Yeah, hivyo. Kwa hiyo Wasafi wanashangaa Konde Boy leo ana aso peke yake na maisha yanaendelea. Kwa sababu ukiaso peke yako maisha lazima yaendelee. Ukiwa na wazee lazima maisha yaendelee. Si ndio? Ulale na njaa, ushibe, lazima maisha yaendelee. Si ndio? Kama anavyoongea mama. Msifie usimsifie, lakini yeye anajua maisha lazima yafanyaje? Yaendelee. Utaamka asubuhi utaenda kazini, utake usitake, uwe na hela usiwe na hela, kama utake lala. Yeah.